Baraza la Mawaziri nchini Uganda limeidhinisha matumizi ya lugha ya Kiswahili kutumika nchini humo mbali na Kiingereza, ukiwa ni mkondo ambao mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yamekuwa yakishinikiza. Baraza la Mawaziri katika maamuzi yake limekubali kutekelezwa kwa mapendekezo ya mkutano wa 21 wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yaliyoidhinisha matumizi ya lugha ya Kiswahili kutumika kanda hii, na sasa itakuwa lazima kwa shule za upili na msingi kufunza lugha ya Kiswahili nchini Uganda. Lugha ya Kiswahili nchini Uganda kwa muda mrefu imekosa kutumika na raia wengi, kinyume na hali ilivyo katika mataifa jirani ya Kenya, Tanzania, Burundi na hata Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kutokana na kile raia wengi wamekuwa wakihusisha lugha hiyo na maafisa wa usalama ambao miaka ya zamani walitumia lugha hiyo kuwanyanyasa raia, hatua iliyochangia raia kuogopa lugha adimu ya Kiswahili. Hatua hii ya Uganda inajiri siku moja tu kabla ya ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya lugha ya Kiswahili Julai 7, siku iliyotambuliwa baada ya Umoja wa Mataifa kutambua lugha ya Kiswahili. Kwingineko, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi atakutana na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame nchini Angola Jumatano, katika wakati mvutano baina ya nchi hizo mbili unazidi kuongezeka. Taarifa ya mkutano huo imetolewa na msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya, ambaye amearifu kwamba Tshisekedi na Kagame watajadili mahusiano ya kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili na uasi unaoendelea mashariki mwa Kongo. Muyaya amesema viongozi hao watatafuta majibu ya kile amekitaja kuwa na nanukuu, uchokozi wa Rwanda nchini Kongo, mwisho nukuu, hususan madai kwamba serikali ya Kigali inaunga mkono wapiganaji wa kundi la M23 mashariki mwa DRC, madai ambayo Rwanda inakanusha. Mkutano huo nchini Angola unafanyika baada ya Umoja wa Afrika kumwomba kiongozi wa nchi hiyo kuwa mpatanishi wa mzozo kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Hatimaye Australia imetangaza hali ya janga la asili baada ya mafuriko kulikumba jimbo la New South Wales lililo katika mwambao mashariki mwa nchi hiyo na kusababisha maelfu ya watu kuhamishwa kutokana na nyumba kuzingirwa na maji. Tangazo hilo litaruhusu kutolewa haraka msaada wa fedha za dharura kuyasaidia maeneo yaliyoathirika vibaya kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha kwa siku ya nne mfululizo. Katika mji wa Sydney ambao ndio mkubwa zaidi nchini Australia, mamia ya nyumba zimezingirwa na maji huku zaidi ya watu 50,000 wakiamriwa kuondoka. Vikosi vya uokozi vilifanikiwa kuwanusuru watu 100 waliokwama ndani ya magari yao baada ya barabara nyingi za mji huo kuzingirwa na maji. Mafuriko hayo yamesababisha pia kupasuka kwa kingo za mito na kuharibu miundombinu ya kusafirisha nishati ya umeme. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.